Labda kamanda, tunataka kidogo tuelezee kuhusiana na hii hofu.
Uliza swali, mimi nitaeleza, nitaanza kueleza kuanzia jengo lilivyoanza kujengwa.
Utuambie labda tatizo mpo hapa na tulisikia kwamba kuna hofu ya tetemeko katika ilitokea.
Nini kimetokea?
Majira ya saa 5 tulipata taarifa kwamba kuna mtikisiko mkubwa umesikika kwenye jengo hili hapa ambalo linatumiwa na kampuni ya Tigo. Kwa tulifika hapa kujua ni nini hasa kimetokea hapa, na kwa haraka tu wahandisi ambao pamoja na makandarasi waliojenga jengo hili wamefika na kukagua kwamba tatizo ni nini. Kipindi hicho lakini wafanyakazi wote wamekuwa wamekwisha kutolewa nje kwa ajili ya mambo ya kiusalama. Na baada ya kukagua jengo hili kwa hatua za awali hapo ghorofa ya 4, imebainika kumekuwa kuna mipasuko katika chumba kimoja, kumekuwa na mipasuko ya tiles, floor tiles, vile vigae vya chini, na wanaeleza kwamba mipasuko hiyo inaweza kuwa imesababishwa na joto. Lakini mpaka sasa mipasuko hiyo inafanyiwa bado uchunguzi wa kina. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya awali sana. Lakini kwa upande wetu sisi tumeomba pia msaada kutoka manispaa ya Kinondoni, wahandisi kutoka pale waje washirikiane pamoja na wahandisi hawa ili kuweza kupata taarifa sahihi, taarifa ya kiusalama ambayo hata kama watatoa ruhusa kwa watu kurudi kufanya kazi humu, basi kuwe na uhakika kwamba eneo hili ni salama. Kwa hiyo wahandisi hao wako njiani wanakuja ili kuweza kuungana na hawa. Wakati huo eneo hili wafanyakazi wamesharuhusiwa, wameondoka kwenda nyumbani mpaka hapo watakapojulishwa tena kuweza kufika. Kwa hiyo kwa kifupi ni wasiwasi ambao uliwaingia wafanyakazi na utawala wa jengo hili baada ya tiles hizo kuanza kupasuka na kuleta wasiwasi huo mkubwa ambao umefanya wakakimbia. Kwa sasa tunasubiri taarifa ya mwisho ambayo itatokana na uchunguzi wa kitaalamu.
Asante.